Hii ni Wenye Nchi Beach Party. Michezo mbalimbali inaendelea hapa kunako maeneo ya Coco Beach, na klabu ya Simba imeandaa hamasa hizo ambazo zinafanyika hapa maeneo ya Coco Beach. Lakini na kubwa la kukwambia kwenye miongoni mwa michezo ambayo imechezwa hapa, kuna game imechezwa hapa imeamuliwa kwa mikwaju ya penalty, imeenda mpaka 11. Goalkeeper wa mwisho ameuza mechi na Mzaramo ameibuka man of the match kwa mchezo huo. Bana kaka, vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama mzima?
Mzima, shwari.
Shwari. Kwanza ulikuwa unacheza nafasi gani?
Mimi niko nacheza namba 10.
Namba 10. Wewe kuna mtu pale akawa tuambia tofauti yako na Aziz Ki ni mwili tu.
Sana sana hichi kitambi watu wanakiona kitambi, lakini kitambi unafiki. Ukiwa napita mtaani wanaona yule tumbo tumbo, lakini ninapoingia kunako kazi basi utachanganyikiwa, utasema huyu kitambi kweli, ndo utajua hiki kitambi kumbe cha picha tu, lakini anapokuwa kwenye idara yake anafanya vitu vizuri. Naamini mmeona kipindi cha kwanza nilicheza namba 9, lakini nikaona iona mipira haiji, nikasogea nikashuka chini kidogo kwenda kuipokea mwenyewe.
Unaichukua.
Kuipokea na kujaribu kuwachukua mmoja mmoja na kupiga. Kweli nimefanya attempt nyingi za kupiga, nimejaribu kupiga lakini zilikuwa zina bounce, wengine wanatandika reli lakini mingine ikawa inagonga mwamba, umeona? Kwa hiyo sikufanikiwa kuna nini, ndio maana hadi mwisho wa siku tumetoka bila bila, tumeenda kwenye mikwaju ya penalty, lakini nimekosa.
Umekosa.
Penalty unapopiga, fundi wa penalty unamwangalia anapigaje penalty. Ukiona kapija alafu ikagonga nguzo lakini kipa karukia upande wa pili, basi jua huyo fundi. Kwa hiyo mimi nilivyopiga na hapa mchanga, na tushazoea wengine kucheza na viatu peku peku, kipimo kikakataa kidogo, ukaona imeenda kugonga mwamba wa juu kwenye kamba juu kabisa kwenye kwapa, ikarudi chini, lakini haikurudi kwa ndani, imerudia kwa nje. Kwa hiyo yale yanatokea kwa sababu unapoweka mpira kwenye tifutifu, kipimo unaweza kukikosa tofauti na unavyokuwa tambalale kabisa.
Unajitetea, golikipa ameenda mbali sana Mzaramo, wewe ngombe kubwa huko. Goli lote lilikuwa lako lile.
Yes, kwa sababu nimemuonyesha kwenye penati ujue, sie tuliocheza mpira zamani, kwenye penati ujue ukishabadilisha mguu nimeonyesha kule, alafu nikaupiga kwa utaratibu huku. Kipa lazima afate kule ulipoweka mguu wako unataka kupiga. Kwa hiyo kipa alichokifanya ye karuka kule. Nadhani kama umerekodi umeona clip.
Tumeona.
Kaenda kule mpira ukaja huku ukagonga juu ya kwapa pale, basi ukadunda chini. Kwa hiyo ikawa kipimo hakikuwa vizuri. Tepu imeongopa.
Unafanya mazoezi wapi?
Mazoezi mimi nafanya ya mpira ndio nafanya, yani nina sehemu tatu ambayo nafanya.
Ya mpira unachezaga wapi?
Kwanza niko Chanika Veterans, wengi wanakuwa wanakuja. Umeona? Hata Jeni alikuwa anakuja kwenye nani yako tunavyofanyaga kule Chanika mabonanza kama ya Simba na Yanga. Yani sie tuna watu karibuni 150 au 100 wanachama. Kwa hiyo tunakuaga ile timu inapofikia Simba na Yanga, watu wa Simba tunacheza mechi Simba na Yanga, tunaweka jambo. Kwa hiyo kule ni uwaga nafanyaga, lakini kwa kuwa nakaa Mbagala nafanyaga pia Mbagala, tuna timu yetu, nayo timu yangu ya watoto na mimi uwaga nacheza weekend, lakini pia siku za kawaida Jumanne, Jumatano ikinikutia uwanja wa Sifa Mtoni pale, kwa sababu ndio nilipozaliwa huwa, kwa sababu siku hizi nyingi sana hapa katikati niliumia nikawa sifanyi, lakini sasa hivi nimeanza kwa nguvu kwa sababu nishapona, nilikuwa na enka. Ina maana sasa enka, yes, niliumiaga nikawa na enka, nimekaa muda mwingi sana.
Ulikuwa una enka?
Kwa sababu ili ucheze uaga na kwa, nilivyokuwa nakoma kucheza lazima niifunge na bandage enka alafu nivae socks ndo nicheze. Kwa hiyo ina maana ile ishapona sasa hivi. Sasa ina maana kwa sasa hivi wanafanya pale Sifa Mtoni. Si unaiona huyu mchanga? Hii mchanga ukimfuata mtu anayo asofanya mazoezi kwenye beach soka hii.
Atoboi.
Ukimuona akienda hivi akirudi shughuli ishaisha.
Lakini wewe unamudu.
Pale pale. Si dakika zote umeona nimemaliza. Dakika zote nimemaliza. Na bado tumequalify kwenda hatua nyingine, bado naendelea upo, utaendelea kuona.
Sawa. Mzaramo, kuna mahali umeona unapokea mpira, unapunguza mmoja, ukapunguza wa pili, ukatafuta engo, ukapiga. Golikipa akasave kipindi cha kwanza. Kitaalamu ile tunahitaji.
Yale ndo mambo nayatakaga wanafanyaga kina Chama. Kwa hiyo kina Chama wamelisi kwetu sisi watu wa zamani. Umeona? Kwa hiyo yale ndo wanayofanyaga. Sasa sio tunawacharula wale tu bwana huyu hivi huyu hivi, na sio wenyewe tunawaweza hayo. Hayo mambo tumepitia, ndo maana unaona control ipo na mwili yote uliopo control ipo, mambo unafanya, unampindua mtu, kijana anakuja, unampindua na unapiga. Unatafuta nafasi, unampa mtu, nipe hapa tuondoke. Ndo mambo tunayoonaga pale. Kwa hiyo hatusemi bure tu. Mtu akiwa hajui unajua huyu hajui.
Ukimlaumu Kibu tukuelewe.
Lazima ndo unafanya hivyo. Ukimlaumu mtu hivyo Basi umuelewe.
Sawa, Mzaramo, hichi kinachofanyika hapa kubwa ni kuelekea mchezo wa Jumanne dhidi ya Vipers kutoka Uganda. Una matumaini kiasi gani kuhakikisha mchezo huu wa Simba inatoka na alama tatu, wewe kama shabiki na mwanachama?
Kama tungekuwa Vipers kule Uganda tumekosa ile pointi, hata hapa nadhani muonekano wa watu hawa ungepungua. Kwa kuwa tushapata tatu, hawa wana Simba wote ukimuuliza anakwambia pointi 9 zipo. Yaani ndani ya 100% anakwambia pointi 9 ipo. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba tutaondoka sisi tukiwa na nafasi ya pili. Kwa sababu si unajuaga anasemaga ile mlungu shibidu wa kunaika wa pasi, wa pasi kaenda kunai. Mungu anageuka, wa juu anakuja chini na wa chini anaenda juu. Tulikuwa chini kabisa. Viper baada ya kumpiga kule tumemshusha yeye. Sasa tunatakiwa tumpige tena na huku tumshushe Oloya. Tukimshusha Oloya tunakuja kumpiga na Oloya tena, tunakaa tena kule kule juu. Kwa hiyo hawa wote wana uhakika ya nini tunaenda kukifanya kuelekea tarehe 7, kwa sababu tuna zile milioni 5 5 za mama tunazihitaji. Kwa hiyo ina maana wachezaji wote wana morali, wanazihitaji zile hela, wamezikosa kwa kiasi kikubwa. Hata zile za kwanza waliopata kama wamegawana kidogo sana. Kwa hiyo kwenye hii sasa hao wachezaji wote wanajua kwenye ili fungu sasa watagawana vizuri. Ukifanya mchezo mama kama atakuja nazo ndogo, tutakuwa kama ametukopa, tutakuwa tunamdai, kwa sababu atakuja nazo ndogo atasema nyingine nitaleta kesho, inakuwa tena deni hilo.
Sawa.
Hey.
Kuna hoja ya kwamba kati ya nyie na wenzenu nani ambaye amechukua hela nyingi za mama? Wewe unaona nani ambaye kachukua nyingi kati ya nyie Simba na wenzenu?
Sasa hiyo sasa inakuja na kule wapi unajua? Wanasemaga nyie na nyie nani ana pointi nyingi? Tunaangalia hayo mashindano unacheza.
Wanasema
Yaani nyie na sie nani mwenye uhakika? Ukiangalia yeye ana pointi 4, sie tuna pointi 3. Utofauti ni pointi 1, lakini jiangalia uko mashindano gani? Mwisho wa siku unakaa uko shirikisho. Sie tumetoka nje huko, tumewafunga wakubwa zao Vipers ambayo waliwakongota hapa kwenye ile siku yao ya mwisho wa mwezi ile. Siku yao ya mwisho wa mwezi ile aliwapiga hapa na kina Mama Jei walikuwa na, lakini acha hiyo akawapiga kwenye ile mashindano akawatoa. Si unakumbuka ile Ashura Cheupe kakaa hatuchezi hatuchezi, au sio hawa walowatoa?
sikumbuki.
Ndio hao. Ile Ashura Cheupe wamekaa uwanjani hatuchezi hatuchezi. Sisi tukashangaa kile Kiswahili wanatuambia sisi tulokuwa huko au wanawaambia kafu. Sasa wangewaambia kwa Kiingereza hatuchezi. Sasa ukiwaambia hivyo tunajua unatafuta huruma yetu sisi mashabiki wa Simba na wengine.
Kwa Kiingereza hatuchezi tunasemaje?
Ndo wao sasa, ndo mimi namfundisha Ashura Cheupe. Angekuwa wanasema wao hatuchezi kwa Kiingereza. Wakisema kwa Kiswahili huku kafu mpaka akaombe kutafsiriwa sio leo. Umeona? Kwa hiyo ile siku una maana sisi tumeenda kumfunga mbabe wao. Tumemwonyesha anafungwa vipi. Lakini wao wameenda kucheza na timu ndogo Bamako, wameambulia moja. Walikuwa wanajua kule watapata 6. Ndio maana sasa hivi wamekaa tumewalipa deni deni deni. Huyo ulomfunga we 3 kapigwa bosi wake Vipers kapigwa 5 na Raja. Sasa deni la Raja ukalilipe wewe, hiyo ni uakili hakuna, lakini walishaambiwaga akili hakuna. Sisi sasa hivi wana Simba wote unawaona tunakwenda kuelekea kwanza kupata hizi pointi 3, tukae pale nafasi ya pili. Alafu tunamuita Oloya hapa, tunakuja kugombania naye nafasi ile ile ya pili, tunamkunguta hapa, basi tumemaliza shughuli.
Sawa, Mzaramo, tunamaliza. Ningekuwa na mpira hapa ningekupa upige na Dana. Okay, Dana unaweza kupiga ngapi bila mpira kudondoka?
Wewe utaangalia mpirani tu hapo, wala hauna shida.
Na mpira pale nimeona vyenga mashuti.
Basi utaona vya awamu ya pili timu yetu ishaenda mbio msani. Tukiwa tunakaa tunaongelea maneno tu hakuna. Unatakiwa tuongelee vitendo. Kwa hiyo utakiona kitambi unafiki kikoje hapo ndani. Utajua hichi kitambi mbwatata au kitambi unafiki. Kwa hiyo hapo ndo utakiona nitavokuwa na wachukua watu kwenye changa la tifutifu na naondoka na asichoki, ndo utaona bwana hiki kitambi kumbe sasa nani hichi kitambi unafiki.
Kocha kako kipi? Bwana mpiga picha atupe picha ya chini. Mguu Aziz Ki mtupu.
Aziz Ki wapi? Mimi na mguu Aziz Ki bwana. Huu mguu wangu Aziz Ki hawezi kufikia huku bwana. Huu msuli wewe unauona hiyo? Hiyo steki tupu. Paja nyumba. Nikimweka hivi Aziz Ki kule. Unafanya mchezo steki tupu hiyo unaiona imesimama.
Steki tupu.
Nimweke hivi si mtu anaondoka chini huko. Sifanye mchezo bwana.
Na nyie mpo? Bwana Mzaramo, nikushukuru sana.
Haya, asante.
Huyo ni Mzaramo wa Simba ambaye kwenye moja ya michezo ambayo imechezwa hapa maeneo ya Coco Beach ameibuka man of the match na wengi wakimzungumzia kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira kwenye eneo la tiftifu. Amecheza vizuri na wengi wamefurahi kuona kile ambacho amekifanya. Tumezungumza hapa mpaka tumefika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Hapa ni Coco Beach, wenye nchi beach party. Tuko hapa.
Bizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.